Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na dada yake. Nazungumzia hapa mrembo mwanadada Hamisa Mobetto. Mwijaku ameweza kuposti video moja hapa safi kabisa akiwa na Hamisa ambaye si mtu wa maskendo. Unajua Hamisa kila mmoja anamkubali. Kwa mfano Haji Manara alikuwa kipindi kile ilikuwa ni siku ambayo Haji Manara TV yake Manara TV ilikuwa inatimiza siku 100. Alikuwa anamsifia kweli kumwambia kwamba Hamisa ni mwanamke ambaye anajiheshimu, lakini pia ni mwanamke ambaye anapambana kwa ajili ya kupata pesa zake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye yuko poa sana, unajua zile, ni mwanamke ambaye hategemei mwanaume kuweza kuendesha maisha yake. Kwa hiyo Hamisa mara nyingi watu wengi wanamsifiaga sana jinsi ambavyo anaishi maisha yake, licha kuwa kuna wachache ambao wanamuona Hamisa hana chochote, Hamisa hajielewi, Hamisa hana akili, vitu kama hivyo. Lakini kuna watu ambao wako vizuri wanamuona Hamisa ni mwanamke na nusu, mwanamke wa kuigwa, mfano ulio bora, Hamisa Mobetto. Na watu wanaenda mbali wanasema kwamba Hamisa ipo siku teuzi za mama zitakuja zimwangukie, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana yuko smart, anajielewa kweli kweli. Sasa Mwijaku ameweza kuposti video hiyo akaja sema kwamba siku moja inabidi tu organize event itakayokutanisha masingo wote, zeni mambo mengine ya ndoa yafuate. Anakuambia siku moja inabidi tu organize event itakayokutanisha masingo wote, zeni mambo mengine ya ndoa yafuate. Maana hatuwezi kushuhudia wife materials na husband materials wanazurura tu kwenye hii page bila manufaa yoyote, hata Mungu hapendi kwa kweli. Kwa hiyo unaona kabisa anakwambia kuna wanawake ambao ni ma wife material kabisa, yani mwanamke ambaye anafaa kuolewa na kuwa kwenye ndoa yake, lakini pia kuna wanaume ambao wanafaa kuoa na kuwa kwenye ndoa zao, lakini wapo tu wanazulula, washakata tamaa na mapenzi, ila ni wanawake ambao ni wazuri, ni wanaume ambao ni wazuri, wanatamani kuishi maisha mazuri ya ndoa, lakini ndio hivyo, kwa sababu washatendwa mara moja mara mbili, waishajikatia tamaa tayari, hawatamani tena kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo wanabaki tu kuzurura na kukata tamaa ya mahusiano. Akasema kwamba ask Mwijaku atukufundishi, see you at the top. Wasema simu hushiki kama bosi moja jamani. Mwijaku anapigiwa simu lakini simu hashiki kama ameshakuwa na yeye ni Mo Dewji. Wasema wewe endelea tu, wewe endelea tu, kama Mwambino hajaluka na mkeo sijui utaongea nini. Ipo siku yako Mwambino atatembea na mke wako, utabaki kulia kama umbwa. Wasema nimecheka kifala, yani hapo unamaanisha Sadala au? Wasema oya, Mchaga anakuzoom tu huko uliko. Sasa kama uko single usiangalie status zangu. Kama uko single usiangalie status zake huyu, utaumia kwelikweli, maana ya kwake ni mazito, anakwambia ya kwake ni mazito, kwa ukiangalia lazima utaumia. Basi kwamba Mwijaku mimi nakuelewaga sana. Inaonekana unajifanyaga huyu mwanamke ni dada yako, lakini utakuwa unamtaka sio bure, utakuwa unamtaka sio bure. Kwa sababu unapo kila siku unamsifia, itakuwa kabisa unamhitaji mwanamke. Ndio maana kila kukicha huachi kumzungumzia Hamisa Mobetto, Hamisa Mobenga, kwamba atakuwa anamtaka, ndio maana huwa anamfuatilia kila kukicha, kila kukicha anamzungumzia Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba haina shida lakini, haina shida lakini sisi tunakupenda tu hivyo hivyo. Sasa kwamba Hamisa wangu siku zote namuonaga ni mwanamke ambaye ni mpore. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Hamisa, okay, ni kweli kabisa mimi ni bikira natafuta mwanaume. Aya, hongera, hongera, Mungu akusaidie. Kama una miaka wanasema na miaka 15. Okay, sijafanya sawa, matangazo ni mengi. Wanasema kwamba umeanza kujipendekeza tena kwa Hamisa, usikute wewe unatamanigi hata mwanamke ambaye unamhitaji dadako utoke naye kimapenzi, maana huelewekagi Mwijaku akili zako. Wasema hivi ni kweli mimi na uzuri wangu wote bado nitafute followers kwa torch. Wasema kwamba mbona nasikia mkeo ni single. Wasema baada ya kusikia kachafua hali ya hewa au.
Wasa kwamba Mobeto imekuwaje tena? Itapendeza kwa kweli, maana kuna muda upwilu na kaba. Wasema kama uko single na mimi niko single jamani, tukutane basi tuweze kuyajenga. Sasa Mwijaku, kwani Hamisa naye ana shida gani? Kwani Hamisa naye ana shida gani? Huyu si mwanamke inatakiwa angekuwa ameshaolewa kabisa na haya mambo mengine yasinge kuwepo. Kwa nini sasa tunamwacha? Kwa nini tunamwacha aendelee kuwa single? Basi kwamba Mwijaku mfanyie mpango dadako aolewe. Hamisa ni mwanamke ambaye anafaa kuwa kwenye ndoa yake, lakini sasa watu washamfungia vioo kana kwamba hawajui kama ni mzuri, kama anavutia. Yani yupo yupo tu, siku zinaenda wala hana mme. Sijui ni kwa nini kwamba Hamisa hana mme, hana mme na watu wamekaa tu kimya, hawataki kwenda kwake huyu mwanamke. Wasa kwamba jamani, nampendaga sana Hamisa since day one, natamanigi sana kumpata, ila ndo hivyo uwezo sina tu, yani uwezo wa kumpata huyu mwanamke ndo sina, ila ni mzuri sana. I wish kama angekuwa wa kwangu ingependeza zaidi. Watu wanakwambia wanatamani angekuwa ni wa kwake Hamisa Mobeto, ingependeza zaidi. Wasa kwamba Mungu ni wetu sote, naamini huyu naye atapata wa kwake one day, time ikifika atapata tu wa kwake. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini stop nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na kusubscribe, baadaye tokea kama kengele unakusema la moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa kutani on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata update zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku na kuletea taarifa zote ambazo hautakiwi kuzikosa hata siku na moja. Endelea kuwa nasi, endelea kuenjoy, endelea kupata burudani kutoka kwetu sisi Wana Together Online. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Ciao.